Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakutana kwa matoto kwa mitandao ya kijamii. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi hapo kwa Mange Kimambi baada ya kuwa wameposti ile video ambayo ikimuonyesha Diamond akiwa na GIGY Money akiwa amemshika kweli kweli mpaka Diamond anakuwa anaingiza mkono kushika mjegeje wake. Kwa hiyo watu wasema kwamba jamani, kwa kweli Zuchu mganga wake badala ya kumloga Diamond, yule mganga wa Zuchu akawa anamloga Zuchu mwenyewe. Kwa hiyo Zuchu manake ndo kashachanganyikiwa kabisa, haelewi chochote, hamsikii mtu yeyote, hamsikii mamake, rafiki yake wala nani. Yanachoangalia ni furaha yake, au mengine mtajua wenyewe. Huyu akaja sema kwamba jamani, Mange Kimambi aliandika ujumbe huu, aliposti video hiyo afa akaandika ujumbe huu, utakusomea haraka haraka afu tuone watu wasema nini kwenye comments hapa. Jamani, aliposti video akasema kwamba jamani, nitieni Zuchu king'ang'a, ndo unajitamba eti wenzio waling'oka hapo. Asema kwamba girl, wenzio couldn't take this kind of disrespect, wewe ni Miss Separate, unaweza kuvumilia huu ujinga. Na kuhakikishia kwa hii video ingekuwa ni Zari leo angeposti ua la rangi ya shetani na sio hata jeusi. Ingekuwa ni Tanasha Donna Oketch leo angetembea kwa mguu mpaka Kenya na mwanae mgongoni, asingesubiri Kenya Airways imfate Bongo. Ingekuwa ni Misa kesho angemkia mahakamani kudai child support. Yani ingekuwa ni Timbwili, yani ni hivi, hakuna ex wa Diamond ambaye angedili na hii disrespect. Only you, wewe pekee ndio unaweza kufanya hiki because you are Miss Separate. Bas asema basi next week wataenda tena kuniimba. Sijui wataniimba tena kwa stage. Oh, Mange atasubiri sana, nisubiri mimi. Anasubiri mama yako Khadija Kopa, anasubiri wa mke ujielewe, uwache kujizalilisha na kumzalilisha yeye. Basi hapo atajiriza kiroho kitamwenda mbio, halafu hiyo jikoni kumpikia bwana bajia ili asiendelee na GIGY. Chezea Zuchu king'ang'a wewe. Baada ya video ndo GIGY akaingizwa ndani kinyemela, akaingizwa chumba cha chini, wame dash dash kama hawana akili nzuri. Bibie king'ang'a anakoloma tu kule upstairs. Wasema alafu eti anatutishia unajua Zanzibar wewe. Kwa hali hii sasa si ni bora hata kwetu Upareni. Huyu hapa kaja kumwambia kwamba jamani, Zuchu mpaka namuonea huruma kuingia kwenye hii skendo za kudate na Diamond, alafu mwanaume mwenyewe ndo huyo. Kwa sababu Diamond kanichanganya hapo mwisho, mkono kaupeleka wapi tena? But all asema but yote kwa yote Diamond is wanawake wa Diamond walivumilia too much hizi disrespect tena sana, so sioni la ajabu. Na Zuchu she is so young, ni mdogo sana hana hata mtoto, so anaruhusiwa tu kufanya chochote kwa Diamond na anajifunza vingi pia kutoka kwa Diamond, bado ni mdogo sana. Lakini Mange amwambia kwamba mdogo gani wakati ana miaka 35? Je, ukiongelea mdogo, je kina Abichami tuwaongeleje? Wasikama aki ukweli Diamond hajawahi kuonyesha kutokuheshimu wanawake wake, maex wake, kama ambavyo anamuonyeshea Zuchu. Yaani kikweli Zuchu imeenda viral sana, haheshimiwi hata kidogo. Sasa kwamba walai kuna wanawake wanajua bana kuvumilia upuuzi. Katika kitu Zuchu alijichanganya ni kutoka na Diamond kimahusiano hadi huruma namuonea mimi. Wasema imagine ndo bosi wako huyo huyo, halafu ndo hani wako huyo huyo, na ndo anayekupasua moyo na kukuchanganya. Yaani kikweli mimi nipo lazima niache kazi ila niwe na amani ya moyo. Tukitoa ustaa ukaja kiubinadamu, hiki kitu kinaumiza sana. Basi bora mtu wako atambe na mchepuko aliyekuzidi uwezo, sio kutamba na mchepuko ambaye umemzidi kila kitu. Hii sio poa, ila moyo wa mwanamke umeumbwa kwa imani. Zuchu apotezee tu, maisha mengine yaendelee. Wasema mkono wa Chibu unaenda wapi jamani tena? Ila Zuchu nako kazezeta kwelikweli. Huku kupenda kiasi hiki ni uzwazwa. Yaani jitu linazagamuana na wengine, we upo tu jamani. Kwa kweli mimi nasema siwezi.
Mange Kimambi akasema kwamba Zuchu kamzidi nini GIGY Money zaidi ya Kelia, hamzidi kwa sura wala shepu. Na nikwambie kitu, mwanaume ndo wanapenda vichaa kama huyu GIGY Money, maana huyu hakuna tundu atoi, mwanaume anakojoa mpaka ubongo. Sasa yeye Zuchu kuguswa tu kidogo, kuguswa tu sehemu zake za siri za nyuma kidogo tu akaenda kushtaki kwa mamake, vikao kama vyote, wakati GIGY anampa bila hata kikao chochote kufanyika. Wasi kwamba nimecheka, ila we Mange hapana. Wasimila wewe Mange unakera sana, yani unamkera Zuchu, anaweza hata jiua, anaigiza hakuoni, ila kwa fakti zako na GIGY analia kama mbwa, machozi hayatoki huku amejifungia ndani, maskini. Utakuja kumuua mtoto wa watu, mpumzishe. Wasa kama jamani, kuna interview Mondi alisema yeye akikuchoka anaupiga matukio hadi uondoke mwenyewe. Hii inaitwa kama unataka kwenda na mimi, kama utaki niache. Wasema here we are. Jamani, Mungu atusamee wote jamani. Sasa hapa kweli ni mteja yamekutana. Wasema da wewe naye, hebu acha watu waishi maisha yao. Unakeleketwa na nini? Na mifupa yako, bana. Jitu zima kufuatilia happiness za watu waache. Naombeni niulize kwani hapo kimefanyika nini cha Zuchu kukaliwa kooni? Hivyo ndugu, si watu wanapati hapo, na GIGY ni mshikaji tu jamani. Sielewi jamani, mbona huyu Mange Kimambi anang'ang'ania vitu vingine ambavyo hata mna ushahidi wowote. Jamani, wiki jana, hii wiki hatujalala siku tatu mfululizo. Wiki iliyopita, okay, hatujalala siku tatu mfululizo, lakini sasa hivi tena unataka kuanzisha tukutane na hii baraa, sio vizuri eh? Lakini si yaliisha au asila ilikupa baada ya kuona hawajaachana, ukaamua tena urudi kuandika upya ili ukagombanishe mara nyingine tena. Na imani wewe ni mama bora sana, mwanao ulimlea akakua hadi Jacob anakuomba huyu mtoto umkanye kudate na Diamond Platnumz, unajaribia mwenyewe. Jamani, hizo ni baadhi ya comment za watu, sio maoni gani? Weka comment yako hapo chini sababu kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel hii na 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kwa kabisa, unapata vizuri ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi hayo kuja kisha kabisa unapata taarifa zote ambazo daily sisi tunapita nazo kwa kila siku. See you once we see me again.